Taasisi ya biashara ya Namaingo inatarajiwa kuzindua kijiji biashara katika eneo la Rufiji, lengo likiwa ni kuwaweka wajasiriamali pamoja ili waweze kuzalisha bidhaa kwa ubora unaolingana. Akizungumza na Mwananchi Digital leo ofisini kwake, mkurugenzi wa taasisi hiyo Biubwa Ibrahim amesema mradi huo utawanufaisha wajasiriamali 4,000 kutoka Dar es Salaam na Pwani.
Siku ya tarehe 4 katika ukumbi wa Bwalo la Magereza Ukonga tutazindua mpango mkakati wetu wa kuanzisha kijiji biashara. Tutakuwa na wajasiriamali kutoka mikoa mbalimbali pamoja na wajasiriamali kutoka hapa Dar es Salaam. Kijiji biashara hichi kitakuwa Ikwiriri, kijiji cha Ruaruke A, ambako tunatarajia Watanzania 4,000 watanufaika kuingia katika huo mradi ili kuweza kuwezeshwa fursa za kupata mitaji katika kilimo biashara, hasa ufugaji wa kuku.
Biubwa amesema wazo la kuanzisha vijiji biashara alilianza baada ya kugundua kuwa hakuna usawa katika uzalishaji mali.
Wazo hili nilipata baada ya kuona kwamba Watanzania tunashindwa kuzalisha katika ubora unaofanana. Kwa hiyo nikaona ni vizuri nianze mchakato wa kuwahamasisha watu na kuwaunganisha katika mfumo rasmi ili tuweze kuchukua fursa hiyo ya kuweza kutengeneza block farming, ambazo katika block farming tutakuwa na wataalamu wa kutosha na uzalishaji wetu wote utakuwa katika ubora unaofanana ili kuweza kufikia masoko ya humu ndani na ya nje katika bidhaa zinazofanana kwa ubora.
Pamoja na kuzitaja asasi za kiraia, benki, mifuko ya kijamii pamoja na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda kutarajiwa kuhudhuria katika uzinduzi huo, mkurugenzi huyo alikuwa na haya ya kueleza.
Wito wangu kwa wakulima na wafanyabiashara kwamba tusiwe na tabia ya kufunga goli hadi goli. Yaani wewe ulime, wewe ndio uwe muuzaji wa mwisho, wewe ndio msindikaji. Lazima tuishi kwa mnyororo wa thamani, kila mmoja aweze kuwajibika katika cheni yake vizuri ili iweze cheni kuzunguka na kuleta maendeleo ya taifa. Kila hatua moja ya uzalishaji mali kufikia kwa mlaji inakuwa ina mhusika mmoja ambaye anaisimamia vizuri kwa kupata ubora ule ule. Kwa mfano, mtu anayeamua kuzalisha mbegu bora atasimamia kuzalisha mbegu bora tu, na atakayesimamia kulima ina maana atachukua mbegu bora atalima kwa watu kutumia mbegu bora. Na akizalisha vile vile mwingine atachukua kwenda kuongeza thamani ya ubora wa ile zao, na mwingine atajitokeza kwa ajili ya kuchukua yale mazao na kuwasafirisha kwa mlaji wa mwisho.
Peter Edson, Mwananchi Digital.